Ndugu zangu, jana niliwaambia kwamba ngoja muone vyenye chawa kichwa mviringo anaibika. Jana niliacha muone. Ndugu zangu, mainfluencer hatuko hivyo. Natamani mnielewe, lakini hamtanielewa sasa hivi. Influencer lazima ujue kuongea vitu ambavyo una uwezo kuvisimamia. Jana kaja kaaibika sana, alafu kichwa kuja kunishangaza jamani, anapewa milioni 1 na huyo Buyamba. Tena akaona haiwezi kumpa kwa mkono wake, akampa mke wake. Kaambia mke wangu mpe, mtulize mdomo. Mimi influencer hawezi kunituliza mdomo hata siku moja. Mimi ni msemaji wa kanda ziwa, mimi ni msemaji wa Tanzania. Siwezi nikaiongelea Tanzania hivi nikaenda Kenya nikabadilisha lugha. Hakuna. Jana umethibitisha kwamba mnachokiongea Dar es Salaam ni maneno, ni bwebweja bwebweja tu. Umewadharaulisha watu wa Dar es Salaam, matajiri zako. Kwanza matajiri zangu, kingine ambacho nitawasema na wenyewe jamani, mmepigishwa matangazo pale mpaka nasema jamani, huku tangazo fulani, huku tangazo fulani kwamba ni zawadi pale, umewawini kwenye matangazo pale. Matajiri zangu umeweka chemba kabisa, umeweka chemba bila kujua, lakini umedhalilika, wamekukataa jana, umejiona. Mshukuru mwanao amekupambania sana yule MC, na nilimwambia mwache, mwache, mwache aongee ili adhalilike vizuri, ila jana umejifedhesha. Haya, umeshaondoka kwa Dar es Salaam, umekula milioni ngapi jamani? Tunzeni heshima zenu, acheni tamaa. Huku hakuna anayekutaka. Lakini hongera, umepata nafasi ya kuja huku. Ila kuna kitu umejifunza kwamba watu wa Kanda Ziwa ni wanafiki, na ni wanafiki kweli. Wamekudhalilisha. Umeona mzee wa kazi nilivyoingia jana eh? Huyo ndo super, ndo hiyo ndo maana halisi ya superstar. Kwanza uliwahi sana kabla hata msosi. Angalia superstar nimeingia, watu wote wakahaha. Kila mtu selfie selfie selfie. Suti ya bilioni 7. Yaani ulikubali mwenyewe jana. Uko na sonya kichwa chako mviringo kama nini? Kichwa cheusi. Nati kubwa hilo. Tulia mdogo wangu, kuonesha game inavyochezwa. Wewe ushazeeka. Hii ni kikosi cha Gen Z, akili nyingi, ujanja ujanja mwingi, tutakutana juu. Mamae.